Kwa jina naitwa Maria Kilasile, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninaishi Dar es Salaam, lakini mara nyingi kikazi ninakuwa Morogoro. Uimbaji rasmi nimeanza mwaka wa 92, nilikuwa naimba makanisani, naongoza praise and worship, ibada za sifa makanisani ya TAG. Lakini kutokeza sasa public ndio nimetokea mwaka huu. Nilikuwa naimba kanisani na kufanya maandalizi jinsi ambavyo naweza nikatokezea public, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, Mungu ndo amefanikisha sasa hivi nimetokea. Wito wa kuingia kwenye Injili niliupata, nilijua kwamba nimeitwa kuimba nyimbo za Injili mwaka 92. Ilikuwa ya kwamba nilienda kwenye mkutano wa vijana Same Moshi. Na kwenye ule mkutano wa vijana tukafanya mkutano ile tunamalizia, tukawa tumeingia mahali alikuwa mtu ana matatizo, tukawa tumesifu, tumeabudu, tumesifu, tumeabudu, tukamuombea. Ile tumeendelea na sifa pale kwa muda mrefu, baadaye tukamuombea, akaingia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ni nabii, ndio akaja akasema maneno ambayo Mungu amemtuma kwamba unatakiwa uendelee na kulitukuza jina langu bila kuchoka. Akaniambia. Basi baada ya pale, kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho hatujakipanga, alikuwepo mtu pale akabonyeza radio cassette, wakati ilikuwa radio cassette zile zenye kamba, akabonyeza akarekodi yale maneno alikuwa anasema yule mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni bwana mmoja. Basi baada ya hapo akanikabidhi ile radio cassette, nikaondoka nayo, nikaenda nayo nyumbani, nikawa naisikiliza, lakini sijui nifanye nini zaidi, ila nikawa naendelea na mwaminifu kanisani, naongoza sifa na ibada, uwepo wa Mungu unashuka. Nikaendelea kwa muda wote huo. Hivyo ndivyo ambavyo nilijua kwamba Mungu ameniita kwa huduma hii ya kumwimbia na kumsifu. Ile radio cassette bwana, kuna mwaka wezi waliingia ndani ya nyumba wakaiba, na pamoja na nani zangu za harusi waliiba na ile radio cassette ya video zangu za harusi waliiba, na ile ikawa imepotea. Ikawa wakati zile radio cassette naiweka nasikiliza, maana baada ya kuwa tumeimba tumemwombea yule mtu, yeye huyo mtu akapata wazo tu akabonyeza pale tap. Basi yule mtumishi akawa anaongea ana yale maneno, na nilikuwa sielewi sana, lakini ndo nikajifunza kuna huduma ya unabii na Mungu anaweza akasema na mtu kwa njia hiyo. Kwa hiyo nikawa nasikiliza nasikiliza, basi nikawa tu naendelea naendelea. Sikujua nifanye nini kikubwa, kwa sababu sikuwa na mtu wa kumuuliza aniambie unatakiwa ufanye nini ili uanze mapema. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mlango wa 9, nikija nikatambua kwamba Paulo anasema mlango mkubwa na wa kufaa sana umefunguliwa mbele yangu, lakini wako wanipingao. Halafu pia ukisoma Timotheo wa kwanza 1:18 anaongelea jinsi ambavyo maneno hayo ya unabii yaliyotolewa uyafanyie kazi ili yatimie. Sasa mimi nilikuwa nimekaa tu nasubiria yatatimia yenyewe, kumbe nina wajibu wa kufanya. Na hiyo ni baada ya kuwa nimeanza kusoma vitabu vya mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo. Anafundisha vitu vingi sana kuhusiana na kuchukua wajibu ili uweze kufika kwenye hatima yako. Nikajua nina sehemu yangu kubwa ya kufanya, alafu Mungu naye ndio anafanya. Lakini mimi nimwachia Mungu kila kitu, kwamba ikifika tu atanisababisha niwe naweza kuimba natokezea. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa tangu nimeanza kuimba. Kwa kipindi hichi changamoto zipo, na hasa mimi nilichokuja kuhitimisha ni kukosa maarifa. Yaani kuna vitu sikuvijua na nikajikuta nimekaa tu. Lakini pia changamoto ya kifedha. Changamoto ya kifedha ni kwamba nayo pia sikuwa na maarifa, nifanye nini?
Niweze kuwa na fedha ya kuweza kufanya vitu ninavyovitaka. Lakini ninaposema baada ya kuja kupata ufahamu ni pamoja na kifedha, kwamba nifanye nini ili mimi masuala ya fedha kwangu yasiwe tatizo, halafu niweze kutimiza malengo yangu. Na hichi kitu kilikuwa ndani yangu, changamoto hata zilikuwa zikija sizioni, lakini ambayo sana sana kuna kipindi nilifika nikasema hivi mimi kweli nitaweza kuja kuimba tena? Mbona naona kama muda umeenda. Lakini nikakumbuka Sara aliendelea kumsubiri mtoto wake mpaka umri umeenda na akamwamini Mungu na akampokea. Kwa hiyo na mimi nikasema haijalishi hata kama nimesubiri muda mrefu, Mungu ni mwaminifu. Imefika wakati sasa nimeingia. Kwa kweli ni mpaka nipate maono. Kwa mfano huu wimbo wangu ambao ninautambulisha wa Nina Haja Nawe. Wimbo huu nilikuwa ni katika ratiba zangu za kutulia kumtafuta Mungu. Maana katika maisha ya kutembea na Mungu, maisha ya wokovu, lazima katika kila hatua unamtafuta Mungu, unamuomba Mungu, maombi ya kufunga na kuomba. Ndipo mwanga uliponijia ndani ya moyo wangu kwamba yani katika haya maisha hata nitembee na Mungu miaka mingapi, bado kila hatua ya kila siku namhitaji Mungu kwa upya. Ndio maana nikaimba kwa mfano wimbo wangu Nina Haja na Wewe. Nikamwangalia kwa mfano Musa. Kwenye wimbo wangu kuna maneno yanasema, uso wako usipokwenda pamoja na mimi. Musa alimwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na mimi, usitutoe kutoka hapa. Can you imagine ukiangalia pale kwenye Kutoka 33 mstari wa 14 hadi 15. Musa ametembea na Mungu miaka mingi, amewaongoza Wanaisraeli, amewafikisha mbali. Lakini anafika mahali ule uwepo wa Mungu hausikii. Anaona thamani ya safari haipo. Anamwambia Mungu, kwa mwendo wa kwenda bila wewe afadhali tusitembee. Yaani moyo wangu ukamulikiwa sana, ukapata nuru, ufunuo. Nikaona kama huyu alipitia hivi, mimi zaidi. Namhitaji Mungu zaidi. Kwa hiyo na pia ukiangalia kwenye Waamuzi sura ya 6 unamuona Gideoni. Mimi nilikuwa napitia changamoto ya kifedha, yani ya kiuchumi. Kwa hiyo nikamwona Gideoni pale anasema ya kwamba alipoijiliwa na malaika kuambiwa, wewe Gideoni nenda kawatoe wana wa Israeli kwenye utumwa wao, maana walikuwa wanaonewa na Wamidiani. Akaanza kusema sasa naanzaje, familia yetu maskini, tutaendaje? Mungu akamwambia enenda na uwezo wako huo huo. Nakumbuka mimi Mungu wakati ananiita pia aliniambia kuhusu Gideoni. Kwa hiyo nikasema ule ukawa nao ni ufunuo kwangu. Ndio maana hata kwenye wimbo wangu utakuta kuna nimemuongelea Gideoni kwamba haijalishi mko wengi au wachache. Maana ukiangalia Gideoni alipunguza watu kutoka 20,000 sijui ngapi wakabaki 300. Na kwa wale watu 300 akaliokoa taifa la Israeli. Kwa hiyo haijalishi ni wengi wanakusapoti, ni wachache, lakini kama una uhakika sauti ya Mungu imesema na wewe, chukua hatua. Mungu atajitokeza, utaona miujiza ya Mungu na utafanikiwa. Nina haja nawe Bwana, Bwana, katika safari yangu na kuhitaji Yesu. Ulisema utanifundisha na kuniongoza Bwana, uwepo wako uende nami, yeah. Pasipo wewe siwezi kwenda, yeah. Uso wako, uso wako Bwana, usipokwenda pamoja na hivyo yani.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.